Ondoka na umeibuka shujaa wa mchezo wa leo kwa kupiga goli moja. Mchezo wa leo umeutazamaje na una maoni gani kwa mashabiki wa Yanga na wanaopatikana mkoa wa Kagera?
Mchezo leo ulikuwa mzuri tu kwa sababu timu zote mbili zilikuwa bora na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi ndio tulipata ushindi. So
Unahisi wenzenu wamekosea wapi na nyinyi mmewawini wapi na hatimaye kuondoka na ushindi katika uwanja wa Kaitaba?
Ni mipango tu ya mwalimu. Mwalimu tumwangalia Kagera udhaifu wao, kwa hiyo tumetumia udhaifu wao tumepata ushindi.
Mna mechi pale uwanja wa Mkapa, mechi inayokuja. Mashabiki na watu wanaotazama Yanga na wapenzi wa Yanga wategemee nini kutoka kwenu?
Wategemee mazuri kwa sababu wao ni kama hii ni timu yao. Kwa hiyo waje kwa wingi uwanjani, inshallah tutafanya mambo mazuri tu.
Ligi imeanza, mnategemea kufanya kitu gani? Kwa msimu umeisha, mmekosa ubingwa, sasa ligi imeanza, ukiwa umeanza kwa kumpiga mtani, watu wategemee nini kitu kingine kipya?
Wana Yanga wanataka ubingwa tu. Sisi kama si wachezaji tutapambania timu yao ili mradi tupate ubingwa.
Shukrani.
Asante.
Umecheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao ulikuwa ni nyumbani wa awali Kagera Sugar, ambayo timu ulikuwa unachezea awali, lakini pressure ya mashabiki imekuwa kubwa na hapa umeondoka na ushindi. Game ya leo imekutengea picha gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sikuondoka kwa ubaya Kagera, niliondoka kwa uzuri na nimepokelewa sio kwa ubaya, nimepokelewa kwa uzuri. Kwa hali ya mchezo ulivyokuwa, mchezo ulikuwa mzuri. Kagera walijipanga kipindi cha pili kwa sababu walikosa matokeo kipindi cha kwanza. Wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini ndo matokeo yalivyokuwepo katika mchezo huu.
Unahisi kwa Kagera Sugar amekosea upande gani na nyie mkawini sehemu gani na kuhakikisha mnaondoka na matokeo mazuri katika uwanja huu wa Kaitaba?
Hawajakosea sehemu ya mchezo, yani matokeo saa nyingine ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo sio kwamba amekosea, ni mchezo umetokea tu makosa, mistake ya mtu mmoja basi, lakini sio kwamba amekosea.
Unawaambia nini mashabiki wa Kagera Sugar ambao wamekuwa ni mashabiki wako kipindi muda wote?
Waendelee kusupport timu yao, sio mbaya, timu ni nzuri, itapambana na hisi, itakuwa na mchezo mzuri baadaye mbeleni.
Shukrani sana. Huyo ni Zawadi Mawia ambaye ni mchezaji wa Kagera Sugar.
Kipindi cha kwanza hatukuzitumia, tumepata nafasi kama 3, 4, 5 za kufunga magoli lakini hatukuzitumia. Sasa unakutana na wewe unampa nguvu mpinzani wako kama hujamfunga goli za kutosha, na ndio maana kipindi cha pili kwa kigumu. Kila msimu Yanga inapasha kuchezea ubingwa. Hata wakati Yanga ilikuwa haiko vizuri kuliko hata leo, ilikuwa inachezea ubingwa. Sasa jina yenyewe, mashabiki nao, gisi timu iko ni timu yenye inapaswa kuchezea ubingwa. Tunajua kama haitakuwa rahisi huu mwaka, timu nyingi zimejiandaa na tunajua kama itabidi tutumike kabisa na tukamate mchezo kwa mchezo, lakini tunajua kama tuna kikosi na tuna matumaini ya kuwania ubingwa.
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, pili pongezi kwa vijana wamefanya kazi nzuri. Nasema kwa mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na kudraw. So kile nasema na big up vijana wangu, wamecheza mchezo mzuri sana. Nile tumepoteza kwa timu bora. Naweza sema Yanga is a good side, na mimi nitahimiza vijana wangu, bado kuna vitu viwili vitatu ambapo nimeviona katika mchezo wa leo. Nitavifanyia kazi. Najua tunaondoka kwenda Namungo. By mechi ya Namungo bila shaka najua mchezo utabadilika.
Mwalimu, kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko timu yako imeonekana kubadilika namna ya kucheza.
Naam.
Imepoteza nafasi nyingi za kufunga.
Right.
Pengine hili limesababishwa na nini?
Kwanza nitapongeza wote wale wameanza na wale wamekuja, maanake first half, first 45 minutes imekuwa na msukumo. Ukiangalia watu dakika kuanzia, tunajua weaker moment, najua dakika 15 za kwanza, dakika 15 za mwisho, hizo ndio weaker moment na wametupunish kwa hizo dakika. So nasema vijana wangu imekuwa ni blunder yetu. Goli ni kama tumewazawadia, maana ukiangalia limetoka kwa miguu yetu na tukapokonywa pale kwa box likafungwa. So ni vitu tunawapongeza na ilikuwa ni plan, maanake baada ya ku concede goal ya mapema ilibidi sasa nibadilishe mfumo na kujaribu kutupa wawili juu na kuweza kuambia wa pembeni waje ndani tucheze kama Diamond, na wamefanya vizuri na ni mambo ya kufanyia kazi, na najua tutazidi kuendelea kuwasukuma vijana tupate matokeo mazuri.
Ulituahidi katika uwanja wa Kaitaba utakuwa ni machinjio, kila timu ambayo itakuja hapa itabidi wapoteze mbele ya Kagera. Leo mchezo wa kwanza unapoteza mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Tunabaki na kauli ile ile ama una neno gani?
Kama kawaida, manake vita ni vita tunakwenda. Maana ukiangalia timu zinaokuja vile tumecheza na nafikia vijana mechi yao ya kwanza hii wamecheza vizuri. So mimi najua watasukuma na najua ukiangalia timu nina wachezaji karibu wale wa foreign players wangu, wale wa kigeni wote vibali vyao vilikuwa vijaingia na wote wako nje. So kile kinanionyesha kuwa kuna timu No, kuna timu na mkusanyiko unakubali, unaingia na taratibu.
Mwalimu, kwa dakika alizocheza performance yake una comment gani kwenye
Right. Mimi nasema ni so far so good, maana ukiangalia ni kijana from youth anakuja juu, manake amekuwa youth kule kama top scorer wetu na amekuja juu pale, ameonesha vitu ambapo siwezi mnyima, nimpe hata dakika 5 10 niweze kumpa ile morale, motisha, na najua mechi inayokuja atakuwa na ile furaha na kuweza kung'ang'ania timu.
Kila la heri coach.
Asante.